Kwa majina naitwa Orieti Bim, Senator wa Siaya 2027. Kuna mavinyagarika wananipinga huku kule, na nikipata we ama tu anza mapema ama juu mimi nikisema nataka senator, najua hiyo kitu nimeenda na Oburu anaenda home. Hatutaki wazee. Mr. Speaker, uko na ndevu, uko na mtoto mdogo, unaingia hapa Mr. Speaker, unasema eti William Samoei Ruto 2027 baada atawin. Nataka kusema hivi, William Samoei Ruto 2027 ukiwin, mimi nahama Kenya juu najua sitakuwa mimi nitahama Kenya juu William Samoei Ruto atapotea na mimi asubuhi na mapema. Mimi sitaki huyu jamaa. Huyu jamaa nikiona mtu yote mwenye anaweza toa William Samoei Ruto, that could be a perfect person in my life. Mr. Speaker, saa hii watu wanaumia, kila mtu anaumia, lakini mtu anasema because of revenge eti William Ruto aende two terms hadi 2027, eti William Ruto baada ya kwetu president wa hii nchi. William Samoei Ruto, umetuchokesha, umefanya sisi mavijana tuko na sura ya wazee. So William Samoei Ruto 2027 jipange mapema. Hatutaki kujua ni nani atakutoa, hatutaki kujua ni nani atakutoa. Na kuna kitu baya, kijana kama mimi anaingia hapa katikati anasema eti sisi Wajaluo tunafaa kufocus kwa sababu sisi ndio watu wanafanya mjengo Nairobi hii sana sana. My friend, pesa ya mjengo na pesa ya mende iko tofauti?
Order, order, order.
Hakuna tofauti.
Kuna swali.
Ah, huu ni nani?
Wewe order.
Asante, Mr. Speaker. Niko na swali kwa speaker on the floor. Is the same person who is telling us that by 2027 he will be a senator of Siaya.
Yeah.
The very, very person contradicting himself that Ruto will quit being a citizen of Kenya.
Anza anza, hatusikii bwana.
Yes.
Would you please clarify to the public where is Siaya and how is Siaya related to Ruto winning in 2027, and where will your location be if it will not be Siaya in Kenya?
Mr. Speaker,
Order, order, order. Ameuliza swali. Anauliza ndugu yangu anasema ya kwamba 2027 Ruto akipita yeye atahama Kenya. Na yeye anataka kuwa senator wa Siaya. So
Ataenda Uganda, Uganda ni karibu.
A very good question.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua Mr. Speaker, jana nilisema hapa vizuri Mr. Speaker. Na I think jana watu wamesimama walikuwa hapa Mr. Speaker. Nilisema ya kwamba Mr. Speaker, tumepatia nafasi ya watu wa Kongo wauze tu kahawa Mr. Speaker. Wachane na nchi yetu yenye inatukumba kama Wakenya. Hata William.